Jaribio la Latifa kutaka kutoa ujauzito limegonga mwamba. Nesi ameripoti habari njema ya kuwa kiumbe kipo salama, japo tumbo la kwenda msalani limembana mlinzi baada ya Mama Kawina kumpa taarifa Kawina juu ya Latifa na jaribio la kutaka kutoa ujauzito na kuahidi kumfukuza Latifa nyumbani. Hapo swali linakuja, je, Kawina atakubali Latifa afukuzwe nyumbani hapo? Na hata hivyo usalama wa mlinzi na kibarua chake upo wapi? Prediction yetu ya kwanza inatutabiria ya kuwa Belina ndiye atakuwa mtetezi wa Latifa, japo kuna utata mzito sana kuhusu utetezi wake, maana tulitegemea simu ya Kicheche ije kutoa msaada kuhusu ukweli wa Mama Kawina na kuhusika na mauaji ya marehemu Baba Latifa, lakini ndiyo hivyo imebebwa. Ni kweli kwamba huruma imenitawala na wakati natazama Kibenten episode ya 6 machozi yakanitoka, hasa nilipomwona mlinzi akiongea kwa uchungu kuonesha upendo wa dhati ambao anao kwa Latifa, ila leso yangu ilijawa na machozi baada ya kugundua Latifa alikuwa analia kwa sababu kiumbe cha mlinzi kilikaribia kuuawa. Hapa tunapata prediction ya pili. Je, itakuwaje kama Latifa atafanya jaribio la pili la kutoa mimba? Itakuwaje kama atakufa au hatakufa? Na je, jaribio hili atafanya au hatafanya? Well, kwenye video hii nitakujuza kuhusu prediction au bashiri ya scene zijazo, bila kusahau mambo niliyoyapenda na yale yaliyonikosesha furaha nikiwa natazama Kibenten episode ya 6 series bomba kabisa kutoka kwa Kicheche. Ila itakuwa ni vigumu sana kama utakuwa bado hujaangalia episode ya 6 halafu ukafuatilia prediction hii. Hivyo kama bado hujaitazama series hii, wala usiwe na wasiwasi, hapa hapa YouTube search Kicheche utaona chaneli yenye video zote hizi, ili tunapofanya prediction ya scene zijazo basi nawe uwe karibu, nenda katazame kisha rejea hapa. Kwa wale ambao tayari wameshaangalia episode ya 6, hii ni Kibox Media, karibu sana, naitwa Timothy Fimbo. Now let's go. Prediction ya tatu, Kibenteni wa Kicheche aka Mama Kawina huenda akawa ametegwa, kwani sina uhakika kama kweli Kicheche hakuhamisha ile video ya ushahidi ya kwamba Mama Belina aliweza kumuua mume wake kwa sababu ya mali. Sina uhakika sana, inawezekana simu hiyo aliweza video hiyo iliweza kuhamishwa kwenda kwenye simu nyingine, bali alimdanganya tu kuwa ni mtego fulani hivi, na mtego huo ni mzuri sana utakaomuingiza Mama Kawina kwenye pingu za majuto. Prediction ya nne, mke wa Kicheche anaweza fanya mpango wa kwenda kwa mganga ili kumtengenezea dongoso Kibenteni wa Kicheche aka Mama Kawina, ili kumrudisha mmewe kwenye ndoa. Japo wasiwasi mkubwa, huenda mke wa Kicheche na mwenyekiti wameachana. Naona kama vile imekuwa ni vipesi vipesi, mke wa Kicheche anamkubali Kicheche anataka kwenda kuishi naye nyumbani. Sijajua, labda mambo yako sawa. Prediction ya tano ni kwamba Latifa anaweza kunywa sumu ili afe kwa kusudi la kuepuka fedheha ambayo itamkuta ya kubainika na mimba ya mlinzi, japo anaweza fanya njama za kulala na Kicheche ili mimba hiyo asingiziwe nayo Kicheche. Na kama hivyo basi, kama itakuwa hivyo basi kusudi la kujiua linaweza likatokomea mitini. Prediction ya sita ni kwamba Belina na hawa mawifi zake wanaweza mshauri kwenda kwa mganga punde watakapoona mambo hayaeleweki, na hii inatokea pale ambapo kutazuka fununu nzito kuhusu mambo yaliyojificha. Hapa nitakufafanulia zaidi kipindi kijacho kwa sababu kuna mengi sana yaliyopo gizani. Sasa nikupe yale ambayo nimeyapenda kwenye series hii ya Kibenten episode namba 6, kwa sababu siku zote wanakwambia ukiona jambo limechukua nafasi nikafanya review, basi kuna vitu nimevipenda na kuna vitu sijavipenda.
Cha kwanza nimependa kuona Mr. Mlinzman ambaye amekuja kugusa hisia za watu na za kwangu pia, baada ya kuzungumza ukweli kwamba hata kama yeye ni mlinzi ila ana moyo wa kupenda na tena wenye upendo wa dhati, akiongea kwa uchungu na machozi yakimtoka katika hisini, na ukweli ni kwamba anajua kuigiza. Hongera sana Mr. Mlinzi, pongezi na kupa. Cha pili ni kwamba nimependa moyo wa mke wa Kicheche. Unajua ana mapungufu ni kweli, yeye mwenyewe pia kama mke wa Kicheche, na Kicheche pia ana mapungufu, lakini mapungufu yao kufanana imekuwa sio sababu ya kumtenga. Tayari alikuwa akimwambia waweze kurudi nyumbani kuendelea kuishi kwa pamoja kama awali, japo Kicheche alichanja mbuga akakimbia kurudi kwa kibenteni wake punde tu baada ya kutokezea na gari. Lakini sijajua ni kwa nini. Anyway, mimi nimependa tu moyo wake huyu mama kwa sababu ana moyo wa uvumilivu. Amejua mkosaji pia naye huwa na njia ya kuomba msamaha. Na kweli kwenye nzuri siku zote hapakosi ujumbe wa kuhuzunisha. By the way, sijapenda tabia ya Latifa hasa hii ya kuchukua maamuzi ya kutoa mimba kama suluhisho. Kwa kweli sio vizuri, yani hilo sio jambo la kumficha mtu. By the way, kuna wakina dada wakipata mimba huwa wanatoa. Mimi nakuonya sana dada, ukiona umepata mimba kwa bahati mbaya usiitoe, kwa sababu huwezi ukajua Mungu alikupatia mtoto huyo mmoja. Unaweza ukamtoa ukakosa mtoto, ukamtoa kizazi kikaharibika. Kuna mengi sana ambayo yatakukuta muda mwingine unaweza ukatoa ama ukajaribu kutoa ukafa. Kwa hiyo chukua tahadhari, acha tabia hiyo. Kingine pia sijapenda tabia ya Mama Kawina kuonesha roho mbaya ya kutokuwapenda wanawe hasa wa kike. Na sijajua kama unajua, na wasiwasi kwamba huenda Latifa na Belina sio watoto wake, inawezekana kuwa ni watoto wa kambo. Na mbaya zaidi inawezekana huyu Kawina huyu akaja kupitia maisha magumu na kukodiwa majambazi veni kuuawa baada tu ya kwenda amekabidhi nyaraka za hati miliki za nyumba na baadaye mambo yakageuka. Sina uhakika sana na huyu mama, inabidi kuwa naye makini mno mno mno. Well, comment section ipo wazi kwa sasa, naomba nijuze neno lolote kupitia review hii ya prediction. Kipi kimekujia kichwani? Kipi umejifunza? Karibu sana Media, and itakuwa poa zaidi kama utakuwa umedondosha comments. Mimi niko hapa kujibu, lakini zingatia kwamba haya yote tunayafanya ili kuweza kubashiri kile ambacho kinakuja katika next scene. So karibu Kibox Media, see you until the next time. Goodbye, ciao ciao ciao.